Kuna kitu nataka nikusaidie. Nataka uwe mpenzi wangu.
Lakini mwana mfalme, mbona kama unanionea? Mimi sistahili kabisa kuwa katika himaya ya kifalme.
Kwani wewe una utofauti gani na wanaume wengine?
Sina utofauti na wanaume wengine. Ila naogopa.
Unaogopa nini?
Mfalme endapo akijua nitakufa, mamangu atabaki na nani?
Mimi ndo nishakwambia.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Wande, Bei, yule kijana mimi nampenda sana.
Wekalunde huyo. Shaanza hivyo.
Yaani, na itatokea siku moja tu nitaongea ukweli kuwa nampenda sana.
Haya, kakushawishi nini yule mwenzangu?
Haujui?
Ah, ningekuwa najua ningekwambia. Mazito. Haya.
Karunde, Karunde, Karunde. Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige. Nyanzo we, Nyanzo we, Nyanzo we.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari.
Masunga, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nahitaji unishauri.
Ni jambo gani hilo rafiki yangu?
Mimi kuna binti nampenda, anaitwa Kalunde, lakini nashindwa kumwambia.
Ni kwa nini unaogopa kumwambia na ingali unakutana naye kila siku?
Nishawahi kukutana naye na si chini ya mara mbili, lakini pindi ninapokutana naye huwa anapata kigugumizi sana kumwambia.
Nisikilize rafiki yangu, wewe endelea kuchelewa tu, utakuta mwana si wako. Jaribu kuchangamkia.
Masunga, wacha mimi niende, lakini pindi nitakapokutana naye lazima nitamwambia.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Mapenzi yamekuwa tatizo kwetu, kwa himaya yetu. Mapenzi yamekuwa tishio kwetu.
Hapakaliki, hapakaliki, ana usaliti jamani kwetu. Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu.
Msambala, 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 kwetu Msambala, Msambala, Msamba, Msambala, Msambala, kwetu Msambala.
Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Ah, kumbe upo huku.
Ndio, nipo napunga punga upepo naangalia mazingira ya babangu himaya yake.
Ila bwana mfalme alikuwa anakuulizia.
Umemwambiaje?
Ah, nimemwambia umetoka tu kidogo.
Hajachukia kweli?
Hapana, hajachukia.
Basi ngoja nimwahi kama unavyomjua baba, maana atachukia zaidi.
Haya.
Vipi, mazingira yako vizuri?
Hapo kuko vizuri kabisa.
Okay. Kuwa makini, baba anakutegemea.
Haya, sawa, haina shida. Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Vipi leo? Mbona huna kitu chochote mkononi? Maana tumesha kuzoea kijijini kwetu hapa, wewe ndo mtu wa mawindo sana.
Ya, ni kweli. Leo katika mitego yangu sikufanikiwa kupata nyama.
Na vipi kuhusu lile swala ulioniambia jana?
Kuhusu yule binti, mpaka unavyoniona hapa, nipo katika harakati za kumtafuta. Na nikimpata leo, haki ya Mungu namwambia ukweli. Kwa nini nampenda?
Basi sawa. Wewe endelea kuzubaa zubaa tu kama nilivyokuambia jana.
Nitamwambia ukweli.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi. Sambara, himaya yetu Sambara.
Shangazi, kilichonileta hapa kwako kuna taarifa. Taarifa zenyewe sio nzuri, zinamhusu hapo mdogo wangu. Unajua siku hizi mdogo wangu amekuwa mtu wa kuzurura sana, na kuna habari zinaenea kijiji chote kuwa na mwanaume sijui nani sijui wanashinda wanazurura kwenye mashamba huko. Kwa hiyo nimeona si vyema kumwambia baba, nije nikwambie wewe kwanza umkanye.
Wewe binti wewe, ushaanza tabia mbovu kiasi hicho? Hivi unajijua wewe ni nani kwenye kijiji hiki?
Shangazi, muongo huyo.
Muongo wapi? Sura yenyewe inaonyesha kabisa wewe ni muongo.
Na shangazi, mkumbushe kabisa, tuko kwenye kipindi kigumu sana, hivyo anatakiwa kuwa makini, na kwa hadhi yake si vizuri kufanya hivyo, kuongea na vijana ovyo ovyo huku mtaani. Anatakiwa ailinde heshima yake.
Ni kweli kabisa. Nikuondoe hofu. Nitakutana na baba yako, tutaliongelea hili swala na tutalimaliza.
Sawa shangazi.
Sawa.
Mimi kilichonileta kilikuwa hicho tu.
Sawa. Mwasalimie nyumbani.
Sawa. Simama tuondoke.
Msambala,
Himaya iliyotukuka.
naona unaelekea kuchota maji.
Ndiyo,
Vizuri. Mzima lakini.
mi mzima.
Sawa. Kuna jambo nahitaji nikwambie, kama hutojali.
Jambo gani?
Unajua wewe ni binti mrembo sana hapa kijijini. Mpole, mstaarabu, huna ugomvi na mtu. Kiufupi nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Naogopa sana kwa sababu kaka yangu ni mkali sana.
Sasa unavyosema unaogopa kakako ni mkali sana. Kwani wewe utamwambia?
Hapana.
Mimi nitajitahidi sana. Itakuwa siri na huyo kakako hawezi kujua.
Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Asante sana.
Hapakaliki, ana usaliti jamani kwetu. Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu. Msambala, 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 kwetu Msambala, Msambala, Msamba, Msambala, Msambala.